Wangapi wanafuga? Kuna wengine hatufugi kabisa, hamna mfugo wowote nyumbani. Kwa nini ufuge au kwa nini uwe na mfugo nyumbani? Mfugo wowote ulionaye kule nyumbani, kwa nini uwe naye? Karibu.
Kwanza mfugo, unapokuwa na mfugo unakuwa una faida nyingi. Kwanza kwa mfano ukifuga, kuna mifugo aina nyingi, kuna kuku, kuna mbuzi, kuna ng'ombe. Lakini katika mifugo hii kuna faida yake. Faida yake moja, kwa mfano kuku, unaweza kupata kitoweo.
Asante. Unapata kitoweo kwenye kuku.
Kitoweo, unapata mayai. Kwa hiyo katika ng'ombe unapata maziwa, unapata nyama. Kwa hiyo kuna aina nyingi ambazo zina faida yake katika kufuga na katika mifugo ina faida gani nyingi katika maisha ya mwanadamu.
Asante. Kuna nyama, kuna maziwa,
Mayai
na mayai na kitoweo, si ndio? Mwingine, kwa nini ufuge au kwa nini uwe na mfugo nyumbani? Karibu.
Mbolea,
Tapata mbolea.
pesa.
Pesa au kipato, si ndio? Ya. Kwa nini ufuge? Mwingine, kwa nini ufuge? Kwa nini uwe na mfugo nyumbani? Ni kwa ajili tu ya kitoweo, mayai, nyama, maziwa, mbolea au fedha.
Naomba nije.
Karibu.
Kwanza unapofuga, mojawapo ya ujasiriamali.
Okay.
Unapokuwa na mifugo hiyo, kwanza itakusaidia mwenyewe katika hata alivyosema katika maelezo, unaweza ukapata hata tatizo huyo mnyama unaweza ukamuuza ukapata ukatoa shida yako, au aidha unaweza ukafuga kwa faida nyingi, kwa sababu hata ufugaji pia ni mazingira ya.
Asante. Kwa hiyo kumbe inawezekana ikawa kwa ajili ya shughuli za dharura, si ndio? Umepata mgeni wa ghafla, utamwacha aondoke bila hata kanyama? Si utamkimbilia kuku, si ndio? Ya, mtoto amefukuzwa huko shuleni, hana madaftari. Kimbilio la kwanza ni nani? Inawezekana ukapata changamoto ya kiafya, si ndio? Dharura. Umepata changamoto ya kiafya, nimeumwa. Kwa hiyo kimbilio la kwanza ni nani? Ni mfugo wangu, si ndio? Ya, kwa hiyo nimeumwa ghafla au kuna mtoto wangu kapata changamoto ya kiafya, kwa namkimbilia mbuzi wangu nauza nampeleka hospitalini, si ndio? Kwa hiyo kumbe naweza kutumia kama dharura. Kuna nyingine kwa amezungumzia mambo ya kama ujasiriamali ambao tunaweza tukasema ni chanzo cha nini? Cha kipato, si ndio? Ya, mwingine kwa nini ufuge? Hivi huko hatufugi mbwa? Hatuna mbwa? Mnafuga mbwa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya ulinzi, eh? Ya. Akulindie. Mbwa paka ni kwa ajili ya ulinzi. Kwa hiyo panya wasiniharibie mazao yangu, namtafuta paka hapo, si ndio? Ya, mwingine kwa nini ufuge? Karibu.
Na wengine wanafuga kwa ajili ya kupendezesha mji
Kupendezesha mji. Kwa hiyo tukisema
kama pambo.
kama pambo, si ndio? Asante. Alafu wengine kama desturi. Hivi kwa tufuge kama desturi? Hatufugi kama desturi? Ukaenda familia ya Kichaga haina mfugo aina yoyote, haina kuku, haina mbuzi, haina kondoo, haina mbwa, haina nani, ni baba, mama na watoto. Hivi unaifikiriaje familia? Si ndio? Kuna muda mwingine wanafuga kama desturi, si ndio? Ya, nilikuwa nafundisha kule Tai, wakaniambia ukienda familia ya Kipare ukakuta Mpare hana hata mfugo wowote, yani nyumba tu ni baba, mama na watoto wakitoweka ndo nyumbani hamna hata kitu chochote. Kila mmoja alitoa majibu yake, si ndio? Kwamba ni yaani ni Kawaida kwamba angalau boma lako lichangamke, lazima kuwe na nini? Na mfugo, si ndio? Ya tunasema katika kufuga kuna malengo tofauti tofauti, kila mtu ana lengo lake la kufuga, si ndio? Kuna wengine wanafuga kama desturi, kwamba wenyewe ni desturi yao au ni tamaduni zao kuwa na mifugo, si ndio? Hamna nyumba utapita hamna mifugo. Lakini kuna mwingine anafuga kama pambo, si ndio? Ya, mwingine anafuga kwa ajili ya ulinzi, dharura, kipato, mbolea, maziwa na faida nyingine nyingi au na malengo mengine mengi kulingana na mtu. Kwa hiyo tunasema ili mifugo yetu au wanyama wetu waweze kutuzalishia tukaweza kufikia malengo ambayo tumejiwekea, kuna vitu muhimu vya kuzingatia, si ndio? Ya, ili niweze kufikia kama ni kuku awe ni kitoweo kweli, nikichinja nyumbani au kila mmoja apate nyama, ni lazima nimhudumie vizuri, si ndio? Ya, sio unasema kwa ajili ya kitoweo, lakini ukichinja nyumbani hatoshi hata matumizi ya familia, si ndio? Ya, mwingine anapata mchuzi, mwingine anapata nini? Ya, unafikiri yule aliyepata mchuzi atakuwa na amani kweli? Atakuwa na kadukuduku cha moyoni, si ndio? Kwa hiyo kumbe imekuwa sio kitoweo bali imezalisha ugomvi nyumbani, si ndio? Kwa hiyo tunasema ili hao mifugo waweze kukuzalishia vizuri, ukaweza kufikia yale malengo ambayo umejiwekea wewe, ni muhimu kuzingatia hivi vitu muhimu. Kitu cha kwanza, lazima mfugo wako akae kwenye banda bora. Sawa eh? Lazima akae kwenye banda bora tunasema ni lile ambalo linaweza likamkinga mnyama wako na hali yoyote hatarishi au na mazingira ambayo sio rafiki. Kwa hiyo banda bora sisi tunasema ni lile ambalo litamkinga mnyama wako na mvua, limkinge na jua, limkinge na hali ya upepo mkali, baridi, aweze kukaa vizuri. Sio unatamani kwamba ng'ombe wako akuzalishie maziwa, lakini jua ni la kwake, mvua ni ya kwake, baridi ni ya kwake, si ndio? Lakini bado unatamani afanyaje? Akuzalishie maziwa ya kutosha. Kwa hiyo ni muhimu akae kwenye banda bora. Kwa hiyo tunasema banda bora ndio ile ambalo linaweza likamtunza mnyama wako kwa hali yoyote hatarishi. Aidha ikinyesha mvua basi linamzuia, ikiwa na jua linamzuia, wakati wa baridi linamzuia, hata kuweza kushambuliwa na wale wanyama hatarishi, si ndio? Ya, sio anajenga banda hata akija mtu akigusa tu tayari amefanyaje? Ameshaingia kwenye banda lako, si ndio? Ya, lazima utengeneze banda ambalo halitaruhusu wanyama wakali kuweza kumdhuru mfugo wako au mnyama wako, si ndio? Ya, hapo tumezungumzia kwa ujumla wake katika banda bora. Tunasema hilo pia, tunasema pia ni muhimu kuzingatia kuna vitu vidogo vidogo kama mambo ya hewa kupita vizuri katika banda, kwamba angalau banda lako liwe na hewa nzuri, si ndio? Ukiwa unaenda kumhudumia mfugo wako, hata na wewe unaweza ukakaa dakika 5 dakika 10 kwenye lile banda, si ndio? Ya, kuna wengine wanajenga banda lakini akiingia kwenye mfugo wako unatamani utoke. Si ndio? Umeenda kufagia, unafagia kidogo, unaenda kupumua, alafu unarudi. Alafu unatamani tena mfugo wako afanyaje? Akuzalishie. Sisi tunasema yale mazingira ambayo wewe unayasikia ukiwa kwenye banda yako ndio mfugo wako na yeye anateseka hivyo hivyo. Kama wewe ukiingia kule ndani unapata hewa nzuri, unaweza ukakaa kwa muda ujue na mfugo wako pia anapata mazingira. Ukienda pale ukakuta we hewa ile inakutesa wewe, ujue na mfugo wako anateseka hivyo hivyo, si ndio? Ya, kwa ni muhimu kutengeneza banda ambalo tunasema linapitisha hewa nzuri muda wote, mnyama wako aweze kupata hewa safi na nzuri. Lakini pia kitu kingine tunasema ni muhimu mfugo wako apate chakula cha kutosha. Sawa eh? Lazima apate chakula cha nini?
Cha kutosha.
Sio kuna wengine wanafuga anaangalia tu tumbo likisha, kama ni ng'ombe tumbo likishajaa ndo amefanyaje? Ameshiba, si ndio? Au kuku ikishafika jioni amerudi ndani ndo amefanyaje? Lakini akitoka asubuhi haujui amekula nini, amekunywa nini, si ndio? Kwa hiyo ni muhimu mfugo wako apate chakula cha kutosha, na chakula tunashauri kisiwe chakula cha aina moja. Kuna mwingine akikatia ni nyasi za aina fulani ndio hizo mwanzo, si ndio? Ni muhimu kumpa mfugo wako chakula cha aina tofauti tofauti. Kama ni nyasi, Basi at least changanya. Kwa wale ambao tunasema tunawafungia sisi, si ndio? Wale ambao unamwachia unampeleka kule kwenye machungo, yeye anajichagulia, kwa sababu kuna sehemu unaweza ukampeleka ukatamani yeye ale hapo, ukashangaa akapita akaenda kula sehemu, kwa sababu anajichagulia. Lakini wale ambao tunawafuga tunawaweka kule ndani, wenyewe wanatutegemea sisi kwa ajili ya chakula. Kwa hiyo ni muhimu kuwabadilishia au kuwapa chakula cha aina tofauti tofauti, si ndio? Ya, kwa hiyo katika chakula cha kutosha kwa mifugo tunasema at least kwa ng'ombe wa kawaida hawa, ukiachana na wale ambao tunasemaga kuna wengine ambao unaambiwa kabisa ili akuzalishie maziwa kiasi fulani lazima ale kilo ngapi, si ndio? Lakini kwa ng'ombe hawa wa kawaida ambao tunasemaga ni wa kwetu ambao tunafuga wengi, at least kuanzia kilo 70 mpaka kilo 90 kwa kila siku, sawa eh? Kwamba angalau apate hicho kiwango, si ndio? Ya. Kilo 70 mpaka kilo ngapi? Kuna wengine wanaenda mpaka 200, lakini wale ambao tunasema umeambiwa kwamba huyu ili aweze kuzalishia maziwa lita 15 lazima ale kilo 150 au ale kilo 100. Ukishindwa kumfikishia hizo kwenye kilo ambao wamekuambia, hataweza kukuzalishia, si ndio? Lakini wengi ambao tunafuga tunasema angalau akishatoka kwenye stage ya ndama akipata hicho kiwango kinakuwa kinamtosha yeye katika ukuaji wake wa kila siku. Lakini kwa ng'ombe tunasema maji at least apate lita 20 za maji safi, si ndio? Ya, unamwekea kwenye banda anakuwa anakunywa muda wote maji safi lita 20. Ya, kuna watu wengine anakuja kumwekea ng'ombe wake maji jioni au mchana, akishafanya shughuli zake ndo anaenda kumwekea, si ndio? Asubuhi umempa chakula ukawa. Ndio maana tunasema katika ufugaji ni muhimu, unatengeneza, ukiwa unatengeneza sehemu ya kama ule mfugo unafuga kwenye banda, ukimtengenezea sehemu ya chakula, mtengenezee na sehemu ya maji, kwamba nikimwekea chakula kuna maji pale, atakula, akitamani maji anaenda kufanyaje? Kama sisi ambao tunafanya. Kwani ukijisikia kiu unaenda kutafuta maji? Kama ulikuwa nje ya nyumbani mpaka wengine mnaenda kununua, si ndio? Ya mfugo hivyo hivyo, wakati akitamani maji yawepo kwenye banda lake, sio wengine wanamsubiria mpaka ikishafika jioni ndo naenda kumpa, au imefika mchana ndo naenda kufanyaje? Inatakiwa maji kwenye banda yawepo. Hizi lita 20 inawezekana kuna mwingine akamaliza akaenda zaidi, au kuna mwingine akashindwa kumaliza kulingana na chakula ambacho unampa. Kuna mwingine unampa nyasi mbichi, kwa hiyo atapata maji pia atatoka kwenye chakula, si ndio? Kuna wakati unampa zile nyasi kavu, ina maana hazina maji, kwa hiyo lazima atahitaji maji mengi. Lakini pia tunasema tunatofautiana katika upotevu wa maji. Kuna sehemu zenye joto kali na sehemu yenye ambazo hazina joto kali. Kwa yule mfugo ambaye anakaa sehemu zenye joto kali, hata matumizi ya maji yake inakuwa tofauti na yule ambaye anakaa kwenye sehemu ambayo haina joto kali, si ndio? Lakini tunasema at least lita 20 ziwepo kwenye banda la mfugo kila siku. Kwa hiyo kuna mwingine akimwekea mfugo wake kesho, nilimwekea leo nikaenda kuangalia, nimwekea jana alafu nikaangalia leo ya bado yapo na, si ndio? Au nimemwekea jana nikaenda kuangalia leo bado yapo kidogo na
Ongezea
namuongezea hiyo, si ndio? Ya tunasema ni maji safi. Kama yalikuwepo ya jana unatoa unaweka maji mengine safi, si ndio? Sijui kama huku kutakuwa na changamoto. Kuna siku nilikuwa nafundisha hapo kanisani pale Lutheran, wakaniambia wenyewe kule ng'ombe bila kumpa maji yale ya sabuni hali. Kulikuwa na watu wanatoka ukanda wa huko chini chini, akasema sisi tukimchanganyia na maji yenye yale ya sabuni yale ndo anakunywa vizuri, si ndio? Lakini amefulia nguo zake ambazo haujui kwamba zile nguo tulikuwa tumezitumia kwa ajili ya shughuli mbalimbali, si ndio? Lakini pia yale maji yana nini? Na uchafu wa kutosha. Kwa hiyo natamani mfugo wako akuzalishie wakati umempa.
maji machafu.
Kwa kuku tunasemaga at least gramu 120 au 140, sawa eh? Mpaka 140 kwa kuku. Gramu 120 mpaka 140. Akishatoka ile stage tunasema ya kifaranga, au akishatoka zile stage za kuwa kifaranga kadogo, at least 120 mpaka 100 na ngapi? 140 anatakiwa ale kila siku akishatoka kwenye ule stage wa kifaranga.
Kuku maji tunasema hapimiwi. Maji kwenye kuku inatakiwa muda wote yawepo kwenye banda lako. Kwa kila siku maji yawepo ya nini? Ya kutosha kwenye banda la kuku. Lakini kitu kingine kwenye mifugo tunasema usafi ni kitu muhimu sana. Lazima mfugo wako akae sehemu ambayo ni safi. Sawa eh? Ya, usafi ni kitu muhimu sana. Mifugo mingi au magonjwa mengi kwenye mifugo yanatokana na changamoto ya usafi. Kwamba umeshindwa kufanya usafi, mifugo yako inaanza kupata magonjwa madogo madogo au tunasema magonjwa nyemelezi. Kwa hiyo kama ni ng'ombe, unashangaa anaanza kupata magonjwa ya ngozi kwenye kwato huko, anapata magonjwa kutokana na usafi umeshindwa kuzingatia, si ndio? Kwa hiyo ni muhimu kuzingatia usafi kwenye mifugo yetu. Sio una banda la ng'ombe unatamani ya kutolee maziwa ya kutosha, lakini hata kwenye banda wewe mwenyewe unaogopa kwenda kukamua huko kwa sababu ni pachafu. Unatafuta sehemu ya kukanyaga. Hapa hapa nimempigia mfugo wangu naanza kukamua, si ndio? Kwa hiyo ni muhimu kuangalia usafi katika mifugo yetu. Kwa hiyo kwa mifugo kama kuku au ndege, ukikosea tu kwenye usafi usije ukashangaa nimeamka walikuwa vizuri, alafu narudi jioni nakuta hali imebadilika, si ndio? Wale wanakuwa sensitive sana katika uchafu, au wanapata madhara ya haraka sana kutokana na uchafu. Kwa hiyo ukitengeneza mazingira ambayo sio rafiki kwao, hujawasafishia, usije ukashangaa umeingia hapo ukapata nusu banda wote wamefanyaje? Wamepukutika, si ndio? Ya, kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia usafi. Ingawa kwenye mifugo kama kuku kuna namna ambayo tunasema unaweza ukatengeneza mazingira ya kufagia, aidha ni kila siku au pengine baada ya muda fulani, baada ya mwezi au baada ya siku kadhaa, kulingana na banda lako ulivyoweka na zile malighafi unazotumia, si ndio? Kuna wengine wanatengeneza katika mabanda, unaweka maranda ya mbao au sawdust ambazo zenyewe zinasaidia katika kufyonza ule uchafu wa kuku, si ndio? Mpaka zile zichafuke ndo na unazitoa kwenye banda, si ndio? Lakini kuna mwingine anaweza akaweka ile tunasema sakafu ya rafu, si ndio? Akaweka mfugo wako. Kwa ile sakafu ya rafu itatamani kila siku ufanyaje? Ufagie, si ndio? Na wanasema kwa mfano kwa kuku akiwa anakaa sehemu akakanyaga kile kinyesi chake ni chanzo cha magonjwa mengi sana na kina athari na kina madhara makubwa sana katika afya za hao mifugo. Kwa hiyo ni muhimu sana kutengeneza mazingira rafiki. Kwa katika usafi wa banda ni pamoja na sehemu ya kulia chakula. Kuna mtu mwingine akiwa anafuga ng'ombe, yeye kwenye sehemu ya kumwekea chakula hajawahi kufanyaje? Kusafisha, si ndio? Yeye akiamka asubuhi anaongeza chakula hapo, akiamka asubuhi anaweka maji hapo, lakini hajawahi kufanyaje? Kupasafisha hiyo sehemu ya kulia chakula, si ndio? Kwa hiyo usipoisafisha ile sehemu ya kulia chakula mifugo yako, unashangaa unaweza ukazalisha wadudu ambao au kumtengenezea ng'ombe wako magonjwa ya aina mbalimbali, kwa sababu lile eneo sio nini? Sio safi, si ndio?
Jiunge nasi hapa hapa Rombo SDA TV. Subscribe kupata vipindi vyetu. Bonyeza kitufe cha subscribe, bonyeza alama ya kengele. Pia usisahau kulike, kushare na kucomment kwa vipindi bora na vya uhakika.